Lengo lako ilikuwa ni kunisaidia au kulala na mimi?
Ilikuwa ni kukusaidia, ila mimi ndo nimeharibu. Nchimbi, wewe kufanya mimi niliwe na sele. Kwa nini unatumia kipaji chako vibaya? Yaani baada ya kuwasaidia watu wewe unataka kuwaua, sio?
Wewe, kwa nini unapenda kupita kila unapoacha nyayo zangu?
Nchimbi, umenikosea. Umenikosea pakubwa. Kipaji ulichopewa akihitaji tamaa. Shida yako wewe unatumia vibaya kipaji ulichopewa.
Kwani na shida gani?
Mimi tena?
Ndio. Maana naona kama mnanitenga hivi. Mimi nina shida alafu wewe na kuona uko mbali, eh? Tunu naye toka ametoka hospitali hajawahi kunitafuta. Sasa yeye amekaa kimya, wewe pia usemi kitu. Hata simu nipigii. Yaani wote mnanitenga.
Ibra, hivi unadhani mimi naweza kukuacha kwenye maumivu kama haya peke yako?
Ndio. Mimi naumia sana Janeti. Alafu wewe ndo unajua kila kitu changu. Ila naumia.
Basi usilie. Muhimu ni kwamba niko hapa na Tunu yuko salama, inatosha.
Sijui hata naendeleaje. Alafu natamani nijue nini chanzo cha haya.
Utajua tu. Mimi nilikuwa naye leo.
Kweli je? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Ila amebanwa sana. Si unajua shemeji yake yupo. Kwa hiyo lazima akose muda.
Ulienda kwao?
Hapana, alikuja tu kwa kujiba.
Asa mshindo kunipigia hata nije mara moja.
Muda ulikuwa mdogo. Ila anakupenda na amekukumbuka sana.
Kweli?
Ndio.
Ananifikirisha sana.
Usijali.
Mengi machungu kuzidi shubiri, rafiki wa kweli hujitokeza kusimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza.
Mmoja kati ya watu waliotamani mahusiano na Tony ni mimi. Unajua kwa nini? Kwa sababu niliamini wewe ni mtu sahihi kwake. Lakini kumbe haufai.
Uzuri mimi naishi vipindi vyote, kupwa na kujaa. Sisi ndio binadamu, kizazi cha nyoka, watu fulani hivi wenye mambo mengi, hususan sisi wanawake.
Right. Ndio maana mimi niko hatua mbili mbele, kwa sababu najua kabla ya Adam nyoka ndio alianza. Tukizungumzia taswira halisi ya Lucifer, sisi ndio mabalozi wake, na ndio maana waliambiwa ishi na sisi kwa akili.
Kwenye kila utawala kunahitaji usaidizi, eh? Namshukuru sana Mungu kwa sababu mimi ndio ubavu wake wa kushoto.
Sio kila anayevaa miwani ana matatizo ya macho, na sio kila mwenye matatizo ya macho anavaa miwani. Ni ukungu wa muda mfupi tu. Vipi, Nchimbi anasemaje?
Nashukuru dawa yako imefanya kazi, maana mpaka sasa hajajulikana naumwa nini na wala hajitambui.
Kuwa na amani. Baada ya siku mbili tunaenda kumzika.
Siku mbili? Mimi nilizani dakika mbili tu.
Siku mbili zote hizo za nini?
Kifo chake kina manufaa mawili kwako na kwangu. Nikisema niharakishe kumuua, nitakula kwangu,
Ina kosti kiasi gani?
ngumu hata kuzungumzika,
Zungumza. Hapo unaongea na mwanamke na wala si mtoto wa kike.
kwa sababu nishampa dawa kufaa polepole. Ili nipe dawa kufa haraka, kuna namna mbili. Kwanza, twende eneo alilokuwepo usiku. Mbili, nipake dawa ili nikupake.
Haya ndiyo matokeo ya sikio la kufa sasa, mdogo wangu. Nashindwa kuelewa kabisa niwaweke kwenye fungu gani, la ushirikina au malaya. Yaani umeenda kubeba mimba tu kwenye umri mdogo. Ukiwa na umri mdogo kabisa tu umeenda kubeba mimba. Hujui hata huyo mtoto unamleaje. Hujui hata pesa unatafuta vipi. Haya, na kile kibwana chako. Yaani ndio cha ovyo cha ovyo cha ovyo. Hakijui hata pesa inatafutwa vipi. Huyo mtoto mnamleaje? Mtaishije na huyo mtoto? Umeona matunda ya ukaidi eh? Alafu nimeambiwa mnataka kuniua.
Dada.
Kimya! Mbwa mkubwa wewe. Fuska uliokosa haya wewe, una aibu wewe. Hiyo hali siwezi kuipokea na sitoipokea. Sasa nasema hivi, fanya uende. Wewe si umekuwa? Nenda kwa malaya mwenzio, sitaki kukuona.
Dada nisamehe.
Toka Tunu. Toka. Umekuwa? Nenda.
Toa ngoma. Toa ngoma. Nimeacha pesa hapo juu ya meza, uchukue mahindi debe moja tu ukasage. Wewe Toa ngoma. Wewe bado una hasira na mimi, lakini haisaidii kitu. Kuna wakati mtu ukijua kitu na mtu akakiri kuwa ilikuwa ni kweli, haina maana kutokukwambia alikuwa na maana mbaya. Ila ukihisi kukaa kimya ni jibu sahihi kwako, basi sawa.
Lengo lako ilikuwa ni kunisaidia au kulala na mimi?
Ilikuwa ni kukusaidia, ila mimi ndo nimeharibu. Nchimbi, wewe kufanya mimi niliwe na sele. Kwa nini unatumia kipaji chako vibaya? Yaani baada ya kuwasaidia watu, wewe unataka kuwaua, sio?
Wewe, kwa nini unapenda kupita kila napoacha nyayo zangu?
Nchimbi, umenikosea. Umenikosea pakubwa. Kipaji ulichopewa akihitaji tamaa. Shida yako wewe unatumia vibaya kipaji ulichopewa.
Mwambie Jasmine aniwekee maji ya kuoga.
Hajarudi
Kutoka wapi?
kazini?
Hapana, ametoka tangu saa 8. Ameniambia nguo zake ni chafu na nikamruhusu aje afue.
Ah, mimi sijamuona hapa mdogo wako.
Sawa, nakuja.
Si uje tule basi.
Hapana.
Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.